Bwana Yesu Kristo asifiwe. Pendwa, na wasalimu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninamshukuru Mungu kwa fursa hii. Namshukuru Mungu kwa uhai na uzima. Hakika nimemwona Mungu katika maisha yangu. Mpendwa, karibu sana kwa hii channel, utajifundisha mengi. Yes, utakombolewa, utafunguliwa na utaweza kupata mafundisho ambayo yatakupeleka katika uzima wa milele. Yes, mafundisho ya kweli kutoka kwa Roho Mtakatifu. Kama wewe ni mgeni, karibu sana mpendwa, hapa hivi umepafika. Kama wewe ni mwenyeji pia, karibu sana. Kuna mambo ambayo nimeyasikiza kwa watu ambao wanaambia watu like, subscribe na comment, wanatafuta views ama sijui wako katika biashara. Mpendwa, sometimes we must be reasoning, yani yafaa tukuwe na ufahamu kidogo. Unajua hizi mitandao zimetengenezwa kama ni mambo ya ibilisi, ni mambo ya ibilisi tunajua, lakini kwa neema ya Mungu anaturuhusu tutumie hii mitandao. Jinsi nilivyokuwa nasema, kuna wakati nilitoa fundisho nikasema hivi. So like it doesn't mean mtu anatafuta ile pesa kulipwa mtandaoni. Like inasaidia kwa sababu ujumbe unaenea kwa watu wengi. Yaani unafika kwa watu wengi. Jinsi Mungu alivyowaambia wa mitume, enendeni ulimwengu mzima, enendeni ulimwengu kote mkahubiri Injili. Hivyo ndivyo tunataka watu wengi waje waokoke kupitia hizi jumbe ambazo tunaweka mitandaoni. So ukiambia mtu like ama subscribe ili uweze kupata mafundisho yatakayofuata, sio eti unataka wewe ujinufaishe kupitia kwa subscription ama like ama comment. YouTube hailipi. YouTube hailipi kama haujaamua kufuatana na hayo mambo. Na kama mtu amekuja kwa lengo ya kujinufaisha, yeye na Mungu wake watajuana huko. Lakini mimi kwa hii channel mimi nafanya mahubiri na huwa naomba kila mara nikiambia Mungu mahali ambapo naenda wrong, mahali ambapo nakosea katika utumishi huu, aniongoze, unaona, aniongoze, anisamee na anitoe mahali pale ambapo naenda wrong, anipeleke mahali right, mahali pasawa. So mimi I don't think kama subscription inanifaidisha, kama like inanifaidisha, na kama comment inanifaidisha. Inafaidisha wale ambao wanafuata na wanataka kujua maana kwa comment, anataka ajifundishe. Sasa nifunge, ni turn off, kwa sababu wengine wana turn off comment section, kwa sababu wengine hawaulizi kama like, mtu ana like, sasa hawaambii watu share, hawaambii watu subscribe. Sasa mimi pia nikue kama wao? Hapana. Unajua sometimes ni ufahamu tu. Mimi niliwaambia na narudia tena, Mungu hata niruhusu kuchukua pesa za YouTube eti nikifikisha subscribers fulani nitaanza kulipwa, nikifikisha views wangapi. Hizi vitu hawa wanafanya hivyo kwa manufaa yao wenyewe, wenye naambia fanya hiki na kile, kwa manufaa yao wenyewe, sio eti mimi nifanye nini nichukue hizo pesa. For what shall it profit a man to gain the whole world and lose his soul? Kwa nini ni gain tu pesa vidogo vidogo vya YouTube alafu ni mwisho nafsi yangu itupwe kuzimu ya milele? Sio, ni aibu kabisa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So mimi siko hapa kutaka pesa ya mtu, mimi niko hapa kuelimisha watu. Na watu ambao mnavunja watu mioyo mkiwaambia ni Freemason wanatumia roho ya shetani, niliwaambia Biblia iko wazi katika Yohana wa kwanza sura ya 4 ukiteremka hivyo neno linasema zipime, mzipime hizo roho, jue kama hiyo roho inatokana kweli kwa Mungu ama ni ya mpinga Kristo. Mungu ametupa ruhusa ya kupima hiyo roho. Mbona usiulize Mungu huyu mtu ni nani? Uje utupie mtu maneno umvunje moyo. Kuna wengi ambao tunapitia mateso kuleta injili hii. Unapata mimi ambaye nimekuwa ninafunza, ninafunua siri za brands ama kampuni ambazo zimeingia maagano mazito na kuzimu, zinatoa makafara. Nikifunza niko na vita vikali sana. Vita hivyo bado vinaendelea, wewe huku ushaingiza mambo yako pia kwa kazi yangu. Sometimes mtuhurumie, tuko na mzigo mkubwa. Mnahurumia watumishi wa Mungu. Sometimes they wanapitia mambo ambayo hata hayaelezeki. Hata hayaelezeki. Alafu tena unakuja unamvunja moyo badala kumjenga.
Anapokuambia mimi niko hivi, niombee, nimeingia kwa changamoto hii ama niko kwa jaribu hili, wewe ndio wa kwanza kumvunja moyo. Hivyo hautakuwa unafanya sawa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kama ni Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ni mfariji. Akiwa ndani yako, lazima mtu akikukujia ako na changamoto ama ako na tatizo, utamfariji, utamwombea, na hakika hilo tunda la amani, tunda la furaha lililo ndani yako kwa sababu ya Roho Mtakatifu pia litaingia mtu huyu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kando na hayo, wacha nilikuwa nasoma hapa ambalo Roho Mtakatifu ameinsist sana, amesisitiza sana mpaka nimeona ni siku tatu nilikuwa nilifanya kitambo, lakini nimekuwa nikiairisha airisha, lakini leo nimesema nisiairishe kwa sababu kuna kazi nyingi ambazo yafaa nifanye za Mungu hizi za kuhubiri Injili, kama kujibu maswali na vinginevyo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kuendelea kuhubiri na kujibu maswali na vinginevyo. So ninapoairisha airisha kazi ya Mungu, nitakuwa namkosea Mungu. Ametuumba tumpe sifa, tumwabudu na tumtumikie yeye. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So that is the main important thing why we are on this earth. Without that, I don't think kama angeweza kutuweka hapa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So nitasoma kitabu cha Ayubu 30, Ayubu 31, I mean sorry. Nilifanya agano na macho yangu, basi ningewezaje kumwangalia msichana? Mada yetu ni kuwa vitu ambavyo unatazama visikupeleke motoni. Kuwa makini sana na vitu ambavyo unatazama mtandaoni. Mungu anawaonya wale ambao wanaingia mitandaoni kuangalia vichekesho, movie, vipindi, secular music, kuangalia pornografia, picha za ngono, picha za uchi, vitu kama hizo zitakupeleka mautini. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Neno la Mungu linasema, tazama, nimeweka mauti na uzima. Mauti, nimeweka uzima na mema mbele yako. Nimeweka mauti na mabaya. So chaguo ni lako mpendwa. Kama unataka kwenda mautini, endelea kufanya mambo ambayo Mungu hapendi. Endelea kufanya mambo ambayo Mungu anayachukia. Na kama unataka uzima, fanya kulingana na mapenzi ya Mungu na uwe mcha Mungu, kuwa mkweli, kuwa mwenye haki. Bwana Yesu Kristo asifiwe, na umwogope Mungu. Bwana asifiwe. Kuna app ambayo inajiita TikTok. TikTok unapoingia huko, unapoanza kuangalia hizi vichekesho, vitu kama hivyo, hizo vitu polepole, hizo roho ambazo ziko huko za comedy, vipindi, secular music, polepole hizo roho zinakuingia. Unatoka kwa Mungu, zinakutoa kwa Mungu polepole. Sasa unajipata unaanza kuabudu sanamu. So hata tukikuja na Injili, Mungu anataka uokoke, Mungu anataka ufanye hiki, unaanza kujiuliza Mungu wenu ni nani? Unaanza kuuliza, unamkana Mungu kwa sababu ya hizi maroho ambazo zimekuingia. Unakuwa mraibu ama addicted to vichekesho, secular music, pornografia na vitu vingine ambavyo sio vya maana, michezo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So muwe makini wateule. Nitasoma kitabu cha Walawi 19. Bwana akanena na Musa akamwambia, nena na mkutano wote wa wana wa Israeli uwaambie, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi Bwana Mungu wenu ni mtakatifu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mungu ni mtakatifu sana na huwa hakai mahali pachafu. So unapoanza kusikiza vitu ambavyo ni vya ovyo ama vitu vichafu, kuangalia vitu ambavyo ni vichafu, Mungu atakuacha. Giza na nuru havipatani. Mungu atatoka kwako. Ndio maana utajipata sasa unaanza tu kufanya vitu hivyo, yani unakuwa addicted, unakuwa mraibu wa kusikiza vichekesho, kufuata vipindi vya dunia, kufuata movies. Sasa haukui na uoga hata wa Mungu tena. Hofu ya Mungu inaondoka. Ukifika mahali kama mpo mpendwa, jua Roho Mtakatifu amekuacha. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na wale ambao mmetazama vitu hivi, tubuni, mjitakase kwa damu ya Yesu Kristo na mrudie Mungu wa kweli. Nimesema vitu hivi hukutoa karibu na Mungu. Na jinsi Mungu alivyokuwa anaadhibu wana wa Israeli kwa kuabudu miungu, sisi wenyewe pia tunajua. Walikuwa wanaangamizwa kwa sababu ya kuabudu miungu. Mungu anachukia uabuduji wa sanamu sana. Nitasoma tu Wagalatia 5 Kuanzia 18, lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, yes, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, mafarakano, uzushi, husda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Yes, uabuduji wa sanamu Mungu ameongelelea sana, ikiwa ni chukizo kwake. Anachukia sana uabuduji wa sanamu Mungu wetu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tena nitasoma Ufunuo 21 mstari wa 8, bali waoga na wasioamini na wachukizao ni wale ambao hawafanyi kulingana na mapenzi ya Mungu. Wanaabudu sanamu, wanaangalia vitu vichafu, wanasikiza vitu vichafu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu, mnaona, na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Mpendwa, chunga, zuia macho yako, jinsi Ayubu alivyosema katika Ayubu chapter 30. Weka agano na macho yako, usitazame vitu ambavyo havimpendezi Mungu, havileti utukufu kwa Mungu. Na pia chunga masikio yako, usisikize vitu ambavyo vitakutoa katika uwepo wa Mungu ama vitakutoa kwa Mungu na kukupelekea kuanza kuabudu sanamu bila wewe kujua ama kwa wewe kujua. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Nitasoma kitabu cha mwisho ambacho ni cha Wakorintho wa kwanza sura ya 6, nitaanzia mstari wa 9. Au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike. Waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, unaona, wala wazinzi. Yani hata siendelei, wacha nikomee hapo. Wala waabudu sanamu. Ina maana kwa Mungu anachukizwa na kitu kama hicho cha kuabudu sanamu, na kitu chochote ambacho kinakuja mbele unakitanguliza kabla ya Mungu ni sanamu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Yaani kitu ambacho unakipenda like kwa kufuatilia the whole day. Kuna wengine wanachukua the whole day kufuatilia vipindi ama movies, itoke hii kuja hii, itoke hii, iende hiyo. Na anajiita Mkristo, anajiita ni mfuasi wa Mungu, anajiita ameokoka. Wapendwa, tusijidanganye, Mungu hadhihakiwi. Apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tusipotii Mungu hatutaweza kumkataa shetani. Na tusipomkataa shetani, shetani hawezi kutukimbia. Ataendelea kukaa na sisi, atatutoa katika njia ya uzima na atatupeleka mautini. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So tusiangamizwe na adui kwa kukosa maarifa. Tupate maarifa haya kuwa kitu ambacho unapenda sana kukifuatilia huwa kinakutoa uweponi wa Mungu. Sina shida na wale ambao wanafuatilia injili za kweli, wanaofuatilia tenzi za rohoni, nyimbo za injili za kweli, wale ambao wanasoma Biblia katika mitandao, hiyo sina shida. Wanaoangalia vitu vya Mungu, yes, vitu vya kimungu Mungu, sina shida na wao. Mimi ninaongea na wale ambao wanatumia mitandao vibaya. Yaani wameweka maisha yao ya kutumia mitandao kwa kuangalia vitu ambavyo havifai. Hiyo sio mzuri. Mwili wako ni hekalu la Mungu. Yes. So kile ambacho unasikiza kina matter. Kina matter sana. Na kile ambacho unakiona pia kina matter sana. So kuanzia leo turekebike. Kama tulikuwa watu wa kusikiza vitu ambavyo sio vya kimungu, tuombe msamaha, tutubu, tunyenyekee. Hakika Mungu atatusamehe. Ni mwaminifu na hakika yeye sio Mungu ambaye unapoomba msamaha kusamehe, anakusamehe. Ili mradi haujakufa kuna msamaha na mlango wa neema na rehema bado uko wazi. Bwana Yesu Kristo asifiwe wapendwa. Nitakuja na mafundisho mengine na jumbe zingine ambazo zitaendelea kutubadilisha na kutupeleka katika njia nyembamba. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So nilikuwa nasema hiki pia, unajua nywele yangu hii watu wengi wako na doubt nayo. Mimi sitasonga nywele. I'm making this clear. Mimi sisongi nywele kwa sababu Mungu aliniita, na hakuna kitu ambacho ni cha kusema eti oh, ukikaa hivyo bwanako atakuona aje, anaona warembo wengi. Mungu aliyeniruhusu nikae hivi jinsi nilivyo, kuacha nywele yangu hivi, ndiye Mungu atakayeniongoza na atakayelinda mume ule ambaye amemuweka awe karibu na mimi. Na ninashuhudia Mungu huwa analinda wanaume wa watu ambao wanamsikiza sana na wanawake wa watu ambao wanamsikiza sana. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Yes, Mungu haruhusu mabaya yapate mja wake ama mwana wake. Unapojitoa kumtii Mungu na kumheshimu, hakika hakuna chochote chini ya jua kitakacho kushinda. Ukiwa na Mungu atakuongoza, atakulindia ndoa yako. Yes, atakulindia maisha yako kwa sababu unamuhusisha in your decision making. Unamuhusisha kwa kila kitu ambacho unakifanya. So hakuna matter of watu nasikia mna advice wanawake ambao wameiwacha nywele zao hivyo kwa sababu ya kutii sauti ya Mungu, mnawaambia eti nendeni mkasuke, nendeni mkatumie mapambo kwa sababu wanaume sasa hivi wanapenda wanawake ambao wanang'ara. Hiyo ni maneno ya shetani, mshindwe kwa jina la Yesu Kristo. Shetani ashindwe kwa jina la Yesu Kristo. Hayo ni maneno ya kishetani ambayo sitaki kuyasikia kuanzia leo. Sitaki kuyasikia kuanzia leo. Mungu hulinda walio wake, hawababaishwi. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika milele, maana Bwana anawalinda, anawaelekeza. Bwana asifiwe. So ndoa mimi sioni kama itawahi kuwa na shida kwa sababu eti niko natural, ninakaa jinsi Mungu anavyotaka. Atamlinda yule mume. Na nina advice pia wanadada ambao wako hapa, mtu yeyote asikwambie suka nywele, vaa hivi, paka hivi makucha yako, fanya hiki, kuwa mume wako ataenda. Kuna kitu kama hicho, ninawahakikishia. Kama Mungu ako na wewe, hakika atakulindia ndoa, atakulindia mahusiano yako. Mwanamume wako hatatoka nje ya ndoa kwa sababu ya uasili wako. Mungu mwenyewe ndio amesema katika neno lake, na tunapofuata neno lake, neno ni Mungu mwenyewe. Actually atakuwa karibu nasi, na yeye ni mkuu, halinganishwi, ameumba vyote. Atafinyanga yule mume akuone jinsi ulivyo, kuwa uko sawa na uko mrembo, na atakaa na wewe hakika mpaka kifo kiwatenganishe. Na kwa mapenzi ya Mungu pia mnaweza kutana mbinguni, mkarithi ufalme wa Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Shalom. Kama uko na swali utauliza. Amen.